Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Baada ya klabu ya Yanga kutangaza wachezaji wao watatu watakaowania tuzo ya mchezaji bora wa klabu hiyo kwa mwezi Oktoba, ambazo zimedhaminiwa na NIC Insurance, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano kutoka NIC Insurance Mbwana Kalim Meshak amesema lengo la kutoa hiyo ni kukuza mpira wa nchi yetu kwa kuongeza hamasa kwa wachezaji ambao pia ameweka wazi kuwa tuzo hiyo ina thamani ya shilingi milioni 4. Karimu ameongeza kuwa sababu ya kuweka kiasi hicho cha pesa ni kutokana na ubora wa chapa ya NIC Insurance ya Yanga pamoja na wachezaji wazuri wanaowania tuzo hiyo. Baba. Milioni baba. Milioni baba. Lakini kabla ya yote, kwanza tuanze kwa kumsikiliza Ally Kamwe akizungumza wachezaji hao, akiwazungumzia wachezaji hao.
Pamoja wachezaji hawa wanapatikana vipi? Baada ya kusign contract na NIC, klabu ya Young Africans iliunda kamati maalum, kamati ambayo imejaa wataalam wa masuala ya mpira ambao kazi yao ni kufanya tathmini ya michezo yote ambayo Yanga tumecheza kwa mwezi husika, na baada ya kufanya hiyo tathmini wanaleta mapendekezo ya majina matatu ambayo sisi sasa tunayapeleka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa ajili ya kuwapigia kura. Lakini pia hata timu nyingine, unajua sisi Yanga level tuliyofika ni level ya kuburudisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana wewe ni Njombe mji, lakini kuna mchezaji wa Yanga amekuburudisha, unaruhusiwa pia kumpigia kura. Kwa hili jopo la wataalamu ambalo lilichaguliwa na rais wa klabu ya Young Africans kushirikiana na kamati yake ya utendaji kwa mwezi huu wa 10 limeleta majina matatu ambayo ndiyo yanaingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Majina haya ni kama yafuatavyo. Yupo Stephane Aziz Ki, yumo Dickson Job, yumo Maxi Mpia Nzengeli. Vichwa viliwauma kamati karibu. Kutafuta majina matatu. Vichwa viliwauma kamati kutafuta majina matatu ambayo yanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Narudia, ameingia mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki, ameingia Dickson Job, kijana huyu kutoka Morogoro, kafanya kazi nzuri ambayo kamati imeona kwa mwezi huu anastahili kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kupigiwa kura na wanachama. Watatu ni Mbappe wa Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kazi imebakia kwenu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla kuwatusaidia sisi Yanga na kuwasaidia NIC.
Mambo yako hivyo, watu wanajiuliza sasa kwamba utapigaje kula, jinsi ya kuwapigia kula hao watatu, Nzengeli, Dickson Job na Aziz Ki.
Unawapigiaje kura sasa? Nishamjua kuna Azizi, kuna Maxi, kuna Job. Napigaje kura sasa kuchagua mshindi wangu? Njia ya kupiga kura kuchagua mshindi ni moja tu, moja tu, na yenyewe ipo kwenye application ya klabu ya Young Africans, kwenye app ya Yanga ambayo sasa hivi kiukweli tunajivunia marekebisho makubwa ambayo amefanya na timu yetu ya technical, miongoni mwa app bora kweli kweli, kwa sababu vitu vingi vimeboreshwa, urahisi wa kujiunga, namna ya kutumia ile user experience imekuwa rafiki kweli kweli sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kama ulikuwa bado haujapakua app yako, fanya sasa hivi ili uweze kupata fursa ya kuweza kumchagua mchezaji wako bora wa mwezi Oktoba. Ukiingia kwenye app ya Yanga, ukishajiunga ukajisajili, hii ni kwa mtu ambaye hana, unakwenda kwenye App Store au unakwenda kwenye Play Store, unaandika Yanga app, unaipakua ile app yako. Ukishapakua utaingia kwenye app, na ambao walisha download wako nayo kwenye simu. Sasa hivi ukiingia kwenye app yako inakuforce ku update, yani inakulazimu huwezi kutumia mpaka update. Kwa hiyo utaona inakuja ujumbe pale update, unakubali, unakwenda kuiupdate. Ukisha update app yako unalipia.
Sawa, haya ndo mambo ambayo yako hivyo kwa ajili ya upigaji kura. Lakini sasa kiongozi wa NIC Meshak.
Kwa hiyo NIC Insurance, cha kwanza tutatoa tuzo, tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu, kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo Ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona, anapewa kaina fulani ka tuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza kutoka NIC. Kwa hiyo kuna tuzo ya shilingi milioni, kuna zawadi ya shilingi milioni 4 kwa mchezaji, lakini pia kuna trophy ambayo mchezaji ataenda kuweka kwenye kabati lake kama ambavyo tunaweka zile ndoo zetu pale GSM. Ndivyo ambavyo mchezaji wa NIC Insurance wa mwezi atakuwa na katuzo ambapo ataweka kwenye kabati lake kama anavyoweka zile medali na hivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye tuzo ya kutoka NIC Insurance. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa toka ulivyotangaza mpaka Jumanne. Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town.
Sawa, kwa watu ambao wazungumza hapa Dani, kesho kati ya hawa watatu Max Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Dickson Job, kuna mmoja atakula milioni 4. Unasemaje Dani?
Kwanza of course imekuwa ni habari njema na kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kutoka kwa shirika hili la bima ni hicho, kwa sababu baada ya Yanga kuweza kuingia mkataba na shirika hili la bima, moja ya malengo ambayo waliweza kuya target, lengo lao lilikuwa ni kwamba tunaenda kuitangaza bima hii au shirika la bima kwa Tanzania kupitia klabu ya Yanga, lakini udhamini wao ulilenga kwa miaka mitatu kama sikosei, kwa miaka mitatu ambapo thamani yake ilikuwa milioni 900 za Kitanzania. Lakini Yanga jinsi ambavyo waweza kukubaliana ni kwamba sisi udhamini wetu ndio, licha ya kwamba tunaenda kutangaza shirika hili la bima, lakini malengo ya kuweza kutangaza, tunaenda kutangazia kwenye eneo moja, mchezaji wa kila mwezi kwa upande wa ngazi ya klabu, hasa ndani ya klabu ya Yanga. Tunaenda kuboresha kwanza kwenye maslahi, lakini pia tunaenda kutambua sasa kwamba mchango mkubwa ambao wameweza kufanya na wachezaji, hasa performance kwa upande wa klabu ya Yanga. Ukija ukiangalia mchezaji wa mwezi wa ligi ya Tanzania anapokea milioni 1 kwa mwezi, halafu wao kama Yanga wameangalia kwamba ni mwezi milioni 1 kwa ligi ya Tanzania, lakini sisi kwa ngazi ya klabu ndani ya klabu ya Yanga tunamwekea milioni 4 za Kitanzania.